Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Chama cha majaji wanawake duniani tawi la Kenya chaleta mtazamo wa kijinsia katika sekta ya mahakama nchini humo. Na kwa upande wa mashinani utasikia kauli ya Umoja wa Mataifa kuhusu kile kinachoitwa vita dhidi ya ugaidi. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 16 mwezi Machi mwaka 2022, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote katika habari za Umoja wa Mataifa. Na kama nilivyokuahidi leo na kuletea sehemu ya pili na ya mwisho ya mazungumzo na jaji wa mahakama ya rufaa nchini Kenya kuhusu nafasi ya jicho la kijinsia kwenye mahakama. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Makadirio ya awali ya utafiti uliotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo Duniani UNDP yanaonyesha kuwa asilimia 90 ya wananchi wa Ukraine wanaweza kukumbwa na umaskini na hali ngumu ya uchumi iwapo vita ya sasa itaendelea na hivyo kurejesha katika umaskini taifa hilo na ukanda wa Ulaya. Ripoti hiyo imedokeza kuwa makovu ya zamani ya hali ngumu ya kiuchumi na kijamii yanaweza kutoneshwa na kuathiri vizazi vijavyo.
Excellencies, ladies and gentlemen, I thank the governments of Sweden and Switzerland for again co-hosting,
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hii leo amewasihi wahisani na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kufanikisha ombi la dola bilioni 4.27 lililotolewa na Umoja wa Mataifa ili kusaidia Yemen, ambapo watu wawili kati ya watatu sawa na raia wa Yemen milioni 20 wanaishi katika umaskini mkubwa.
and the representatives of governments and organizations with us today for your solidarity. Yemen may have receded from the headlines, but has not relented. For 7 years and counting, Yemeni people have been confronting destruction, displacement, starvation, terror, division, and destitution on a massive scale.
Bwana Guterres akihutubia kwa njia ya mtandao ameeleza kuwa Yemen inaweza kuwa imepungua kuonekana kwenye vichwa vya habari, lakini mateso ya wanadamu hayajapungua kwa miaka 7 ya vita. Ufadhili huo utatoa lishe kwa takriban watu milioni 7, maji, usafi na kujisafi na ulinzi kwa hadi zaidi ya watu milioni 11, huduma ya afya kwa karibu watu milioni 13 na elimu kwa zaidi ya watoto milioni 5.
Tens of thousands of civilians, including at least 10,000 children, have died. For millions of internally displaced people, life is a daily struggle for survival.
Na mashirika manne ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la wanawake UN Women, la chakula na kilimo FAO, mfuko wa kimataifa wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD na la mpango wa chakula duniani WFP leo yametangaza uzinduzi wa awamu mpya ya programu ya pamoja inayolenga kupata ustawi wa wanawake vijijini, haki na mnepo ili kuendeleza maendeleo endelevu. Awamu hii mpya ya miaka 5 ya programu inalenga nchi ya Nepal, Niger, visiwa vya Pasifiki, Tanzania na Tunisia. Takribani dola za Kimarekani milioni 25 zimetolewa na nchi ya Norway na Sweden ili kutekeleza mpango huo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi. Na hapo baadaye katika mashinani tutamsikia mtaalam maalum wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa akizungumzia mapambano dhidi ya ugaidi na ukiukwaji wa haki za binadamu unaoendelea. Tafadhali baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika katika mataifa mbalimbali. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama nilivyokudokeza, leo Jumatano tunakuletea sehemu ya pili na ya mwisho ya mahojiano kati ya Assumpta Massoi wa idhaa hii ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa na Jaji Hannah Okwengu wa Mahakama ya Rufaa ya Kenya, yakimulika nafasi ya jicho la jinsia kwenye mahakama. Yote hii ni katika kuadhimisha mwezi wa mwanamke ambao ni mwezi Machi. Jaji Okwengu ni mwanachama pia wa chama cha kimataifa cha majaji wanawake. Leo anatamatisha kwa kuanza kuelezea msaada wao kwa wanawake wanaotaka haki mahakamani lakini hawana uwezo wa fedha.
Kupitia katika hicho chama chetu cha wanawake tunajaribu kufanya kazi na makundi mengine. Pia tunajaribu kufanya kazi na mawakili ili kukiwa na kesi ambayo inastahili, tunawaelekeza kwa mawakili ambao wanaweza kuwasaidia. Kuna wale wanafanya ile tunaita pro bono, wanafanya kesi bila malipo. So tunawaelekeza huko, wakienda huko kwa hao mawakili ama wakienda kwa hizo institution ambazo wanatoa usaidizi kama huo, wakienda huko wanaweza kusaidiwa bila malipo, na hivyo ndio tumeweza kuwasaidia. Wakati mwingine pia tunakuwa na vikao ambao tunawaelezea sheria, tunawaambia sheria ni hivi, inastahili, hii ndio taratibu ambayo unatakiwa ufanye. Ama kwa mfano kama ni hao mambo ya kijinsia, tunawaelezea ya kwamba ukipatikana na huu mkasa unatakiwa ufanye hivi, pengine usioge, yani upreserve hiyo ushahidi, alafu uende polisi, alafu utafute daktari, mambo kama hayo, ili waweze kujua wakiwa na mambo kama hayo ni vipi watafanya.
Jamii imepokeaje kwa sasa wanawake wanafunguka sasa, wanaanza kujua haki zao na wanasaidiwa? Bila shaka kulikuwa kuna vikwazo hapa na pale, Jaji Okwengu.
Vile tunafanya, tunawaelimisha wamama na pia jamii pia tunaielimisha ili waweze kuwa na mwamko tofauti. Tuko na vikao tunaita court user committees. Yaani hizi vikao
Kamiti za watumiaji wa mahakama.
watumiaji wa mahakama. Na hizi vikao pia ziko na wazee wa vijiji, ziko na machief, ziko na watu wengi ambao katika hizo vikao. Kwa hivyo hata hawa pia tunawapatia hayo masomo, tukiwaeleza ya kwamba kwanza mama ni mtu ambaye anastahili heshima, watoto wanawake wanastahili wapelekwe shule wasome ili warudi wasaidie wazazi na waweze kutumika katika jamii kwa njia iliyo nzuri. Na pia tunawafundisha pia mambo hayo ya kijinsia, tunawaeleza vile sheria ilivyo na tunawaambia ya kwamba mambo kama hayo yakitendeka ni lazima pia wao pia kama community waingie kati na waweze kusaidia.
Kwa hiyo wanaona kuna faida pande zote, si kwamba wao wanakuwa kama vile wanaunguliwa, wanaona kuna faida.
Kuna faida pande zote, kwa sababu tunawaeleza ya kwamba ukiona mwanamke anadhulumiwa ama mtoto msichana anadhulumiwa, huyo anaweza kuwa mtoto wako, anaweza kuwa mama yako, anaweza kuwa dada yako. Kwa hivyo usione ni mtu mwingine anadhulumiwa na ukafikiri kuwa wewe huwezi kufikia hapo. Kesho mtoto wako atakuja nyumbani amedhulumiwa, ama dadako atakuja nyumbani amedhulumiwa. Kwa sababu ikiwa hatufundishi watu waweze kuwaheshimu wamama na wasichana, basi mtu yeyote anakuwa at risk.
Na wewe toka mwaka 1980 uko katika hiyo tasnia ya mahakama mpaka leo hii umefika mahakama ya rufani, mahakama ya rufani jaji. Mambo yapi hasa yalipita na ambayo unaona kwamba ndio amekujenga mpaka leo umefika hapo?
Mimi kwanza niliweza kupelekwa shule. Baba yangu aliweza kunipeleka shule na kunihimiza ili nisome kwa nguvu, niingie katika haya mambo ya kisheria, kwa sababu kulikuwa na msichana katika village, mama ambaye sasa ni mama, lakini wakati huo alikuwa ni msichana ambaye alisoma mpaka akafika katika university, na alikuwa ni mfano mzuri sana katika kijiji. Na hiyo pia iliweza kupanua mawazo ya wazee, wakaona kweli kuelimisha msichana ni vizuri. Na hiyo ndio ilifanya mzee wangu naye babangu akawa na hiyo nia ya kuweza kunipeleka shule na kunihimiza ili niweze kufanya vizuri. Na kwa hivyo hata mimi pia nikiendelea kutoka hiyo miaka nimekuwa katika mahakama, najaribu pia kuwahimiza wengine, kwa sababu sisi tulioko mbele tunawafunulia tu njia ili waweze kujua ya kwamba kunawezekana, mtu anawezekana afike huko juu, mtu anawezekana awe jaji. Tunaondoa hii glasi ambayo inakuwa kwa dari ambayo inasemekana mama hawezi kufika huko juu. Kwa hivyo wanaona ya kwamba mama anaweza kufika juu. Changamoto ziko nyingi, changamoto ziko nyingi, lakini ukiwa na nia na kusudi, hakuna kitu ambacho huwezi kufanya.
Na sasa unauambiaje Umoja wa Mataifa kwa kutangaza na kuamua kuwepo kwa siku ya kimataifa ya majaji wanawake duniani? Ujumbe wako?
Nawapongeza sana, nawapongeza sana kwa sababu imekuwa ni mfano bora Na sisi hapa Kenya tumekuwa na sherehe katika pande zote, si hapa Nairobi peke yake, lakini hata Mombasa. Tumefungua, Chief Justice aliweza kuvumbua koti ambayo itakuwa inadili na hizo mambo ya dhuluma ya kijinsia. Na pia tumeweza kuongea na watu na kuwaonyesha ya kwamba hii shida ya kesi za dhuluma ya kijinsia ni shida ambayo hatuwezi kutatua peke yetu kama wanawake. Ni shida ambayo inaweza kutatuliwa tu na jamii yote. Kila mtu, we ushike pande ile, mimi nishike pande hii, ndio tuweze pamoja tuweze kushinda hili janga.
Na kama kuna kitu kingine ambacho Jaji Okwengu ungetamani kukisema labda sijakuuliza, naomba sasa hii ni fursa yako.
Asante sana. Mimi nasema Umoja wa Mataifa imefanya vizuri, na pia nashukuru pia International Women Judges Association kwa sababu cha wanawake.
Chama cha kimataifa cha majaji wanawake.
Kwa sababu ilikuwa ni bidii yao na bidii ya president wetu wa hicho chama ndio ilifanya hiyo Umoja wa Taifa ikawa na hii siku. Na pia tumeweza tumekuwa tukifanya kazi pamoja, wakituhimiza na pia wakituongoza, na tunashukuru. Na ningependa waendelee kufanya kazi vizuri na hii Umoja wa Mataifa, kwa sababu Umoja wa Mataifa ni chombo ambacho kinaweza kutumiwa tena kinaweza kufika mbali. Ni chombo ambacho ni chetu sote, kina nchi nyingi, na haya mambo ya kijinsia, ya dhuluma ya kijinsia hayafanyiki hapa Kenya tu, inafanyika ulimwengu mzima. Kwa hivyo Umoja wa Mataifa kama imeingilia, then ninaona kwamba kwa kweli tuko katika njia ya sawa na tayari tumepata jibu na tunaelekea kumaliza hii shida.
Nakushukuru sana Jaji Anna Okwengu, na kushukuru kwa wakati wako. Asante sana.
Asante sana, mimi pia nashukuru.
Shukrani sana Jaji Okwengu kwa kazi hiyo inayosongesha malengo ya Umoja wa Mataifa, na shukrani Assumpta Massoi kwa mahojiano haya murwa. Na sasa ni mashinani, tumsikilize Ni Aoláin ambaye ni mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa aliyeko Geneva, Uswisi, akizungumzia ripoti ya utafiti wa pamoja wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na mateso ya ajabu kwa kile kisingizio cha vita dhidi ya ugaidi.
The report does not make for easy reading.
Ripoti hii sio rahisi kuisoma na haipaswi kuwa rahisi kusomwa.
It shouldn't make for easy reading. We should all feel profoundly troubled by the ongoing reality of sustained arbitrary detention and torture, cruel, inhuman and degrading treatment that continued since 2001, despite the unequivocal call by the joint study and other human rights bodies to bring an end to these practices.
Sote tunapaswa kuhisi uchungu na kusikitishwa sana na ukweli unaoendelea wa kuwaweka watu vizuizini kiholela, mateso, ukatili na udhalilishaji unaoendelea tangu mwaka 2001 licha ya wito usio na shaka uliotolewa kwenye utafiti wa pamoja na mashirika mengine ya haki za binadamu ya kutaka kukomesha vitendo hivi.
Counter-terrorism discourses essentially justified the most egregious of human rights violations, from the practice of waterboarding to solitary confinement to the denial of medical treatment.
Vita dhidi ya ugaidi vinahalalisha kanuni za kikatili kama vile kutwamisha watu kwenye maji na hata kuwanyima haki ya matibabu. Wale wote waliopanga kutekeleza au kushirikiana katika ukiukwaji huu mkubwa lazima wawajibishwe, licha ya shauku kubwa ya kushiriki katika mchakato wa kutaka kusahau na kupatia malipo wale walioteswa.
Those who planned, executed, or colluded in these grave violations have to be held accountable, despite the great desire to engage in a process of collective forgetting and a compact on torture.
Shukran sana Ni Aoláin kwa ujumbe huo, na bila shaka visingizio hivyo vitakomeshwa. Na wakati huu nikitamatisha habari zilizotufikia ni kwamba Mahakama ya Umoja wa Mataifa ya Haki ICJ imeamua kupitia kura kwamba Urusi iondoe vikosi vyake nchini Ukraine. Majaji 13 wameunga mkono azimio hilo na wawili wamepinga. Kwa kauli moja, pande zote zimetakiwa zijizuie kuchukua hatua zinazoweza kufanya hali ya shauri hilo lililoko mahakamani kuwa mbaya zaidi. Basi kufikia hapo sina la ziada. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa niaba ya wote walioshiriki ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.